Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mabisha gasiza ababa na bamayo imeza abazina bane mwagoko wadogo zangu mambo, asante sana kwa salamu ya chama, kwa salamu ya chama, kwa salamu ya chama. Ninaomba niwasalimie wananchi wote peoples. Ninaomba nijielekeze kwenye zoezi muhimu ambalo limetufanya tuwepo hapa siku ya leo. Jambo la kwanza, nilishawahi kuja kuomba kula hapa mwaka 2020 za udiwani, niligombea kwenye kata hii ya Meko. Wananundu mlinipa kula, nilizipata japo hazikutosha, lakini zilikuwa ni kula nyingi. Lakini sikurudi kuja kuwapongeza na kusema asante. Lakini leo nimepata fursa hiyo ya kusema asante. Naomba Mungu awabariki sana kwa hicho mlichonipatia enzi hizo. Jipigieni makofi. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulizungumza hapa, wananchi, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa kata wa chama, sikiliza hizo pointi, ni maneno ya msingi ambayo tunaambiwa, kwa sababu sisi ndio tunaotengeneza serikali kuanzia kwenye mitaa yetu, lakini tumekuwa wananchi wa kupiga kula halafu tunakaa kimya. Anaenda yule tuliyempa kula, lakini hatumfuatilii kwa vitu vya msingi ambavyo ni vya kwetu vya kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Mfano, angalieni hili eneo, ni eneo ambalo lina nyumba nzuri za maana, lakini akiugua mtu usiku, mfano kwa mitaa ya hapo Nyamlekelwa, ina maana huyo mtu tunataka afe. Hilo ni jambo ambalo natakiwa ujifikirie. Au mama mjamzito, kwa sababu tunakula tunashiba, lazima kazi nyingine ifanyike usiku ya ziada. Sasa umepata ujauzito, mimba iko hapa hivi, kuna teksi ambayo unaweza ukaipigia simu ikaja ikapandisha huko uliko na ukaweza kufika sehemu ya matibabu. Ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa hayo ndio yanayotufanya kuja kwa kuzungumza kwa uchungu na kuona kwamba kuna sababu ya kubadilisha viongozi waliopo kwa sababu hawafanyi vitu vinavyotakiwa kwenye jamii. Peoples. Hapa tuna kiongozi anaitwa blaza yangu Manyerere. Mimi huwa ni mdau na kujaga humu kwa Malulu, tunapiga story. Lakini toka tumekuja hapa kuitengeneza hii barabara, Kahabi, wakati wewe ni kiongozi, hii barabara si ndio ulileta greda ikapita hapa, haijawahi tena kurudi. Ilishawahi kuja greda tena tofauti na hapo? Sasa wananchi wa huku ndio mnatakiwa muwe na machungu. Kuna pesa ambazo huwa zipo kwa ajili ya maendeleo ya kata, zinatoka serikalini, zinatumwa na mbunge. Hizo hela huwa zinatengeneza wapi? Hapa Nundu zimetengeneza wapi? Enzi zile wakati sisi ni viongozi pale, Kahabi akiwa mwenyekiti hapa, zilikuja hizo pesa zikatengeneza hii barabara kwa kiwango cha kugredi barabara. Ikapita gredi ikaenda kule ikarudi, ikapita ikaenda, nilikuwepo mimi. Lakini na kula akaweka karavati ya kuunganisha ule mtaa wa Meko wapi? Meko Kaskazini na hapa na maji ya shingo pale. Sasa huyu Kahabi alikuwepo. Baada ya Kahabi kuondoka kwamba hajui kusoma na kuandika, unajua ni dharau. Hivi mzazi wangu aliyenisomesha kama mimi hapa Bernard niliyesimama, alafu akasikia kijana wangu ameambiwa hajui kusoma na kuandika, si anaweza akafa na pressure. Ameuza ng'ombe mashamba ili nikasome, alafu naambiwa leo sijui kusoma na kuandika. Hiyo ni biashara gani? Lazima tuwe na uchungu, tuchukie. Sasa Kahabi ameyafanya hayo madaraja. Leo huyu Doto amekuja, ODC nzima wapo wana CCM wote kwa mitaa yote mitano, na diwani ambaye ndio Kisanga, mwizi mkubwa, mnajua nyinyi wenyewe, isiri ya huku mnaijua. Sasa wamebaki wao kwenye ile ofisi, hakuna Chadema mpinzani hata mmoja. Kuna maendeleo gani ambao wameyafanya? Fikirieni nyinyi watu wa Nundu hapa. Wakati sisi tuko pale ODC tulikuwa mchanganyiko CCM na Chadema, na yeye akawepo kama mwenyekiti wetu wa ODC ambaye ndio diwani. Tulimsugua kweli kweli mpaka maendeleo haya hapa yakaonekana, hivyo vivuko vikapatikana. Leo wamebaki wao wenyewe, manake zinapokuja pesa wanakula wanagawana. Sasa nyinyi hamuoni machungu?
Wanasubiri watafuniwe.
Sasa huo wizi utaisha lini? Haya mambo hayana faida kwangu mimi, naishi majanini, tumeshamaliza kazi. Haya mambo kwangu, barabara inaingia, japokuwa yapo makorongo mengine tumeshayasemea, atayamalizia mwenyekiti kuyarekebisha anayeingia. Sasa nyinyi watu wa Nundu hapa ndio mnatakiwa muwe na machungu, sijui mnanielewa vizuri, muwe na machungu wananchi wa hapa Nundu kwamba hatutakiwi kuweka kiongozi ambaye alikuwepo aondoke aingie Kahabi, ili kusudi mambo yaende vizuri. Sijui mnanielewa vizuri. Nimeongea kama nina machungu, lakini nawaeleza kwa sababu msipojihurumia nyinyi, nani atakaye kuja kuwahurumia? Sasa tarehe 27 ninaomba Kahabi simama. Tarehe 27 ninaomba tarehe 27 kesho kutwa, siku ya Jumatano, wajumbe njoni, kimbia. Tarehe 27 huyu mtu ninamfahamu, ni jasiri, anaingia ofisi yoyote, ni jasiri, anaingia ofisi yoyote, anajua kutetea hoja na kuunda hoja. Sasa atashindwaje kuleta maendeleo tena kwenye huu mtaa ambao na yeye anaishi? Huyu Manyerere, huyu Kanyerere ameshanunua kiwanja Kisesa. Nawaambia leo, ukifika polisi pale Kisesa, eneo lile ndo amejenga nyumba, muda wote anaweza kuondoka. Anayepata hasara ni nani? Hizo pesa zimetoka wapi? Maana yake ni zile pesa zinazokuja za mfuko wa jimbo, wanagawana na baba yao pale, unatengeneza maendeleo, wewe unabaki vile vile. Aibu kabisa. Miaka 5 mnakuja kuwekewa matofali na nyinyi mnakubali. Piga makofi watu kama hawa, kwa sababu hawafai kwenye jamii. Sasa nasema msipokasirika tarehe 27 mkamweka Kahabi, mtakuwa na matatizo. La mwisho, na hawa wajumbe hawa wapeni kura za ndio. Mwanaume yule pale kama Ruben, najua kama Ruben, mnashindwa kuwapa kura hawa, wapeni kura. La mwisho, nendeni mkae. La mwisho, hili halielekei polisi. Huyu polisi aliyekaa hapo anajielewa, anajielewa. Askari tulionao katika vituo chetu cha Meko huwa hawafanyi mabaya, isipokuwa huwa kuna askari wengine ambao wanaletwa, tunawajua, pamoja na huyo jamaa. Wewe MG, I tell you that unatoka kwenye mtaa, unatoka kwenye familia, una watoto, una wazazi. Hizi adha tunazozipitia, alafu unakuja unatukwida eti wewe MG umesomea mafunzo. Mimi nimesomea judo. Ninaomba kwenye uchaguzi huu kaeni pembeni, waachie wananchi. Ni kama paka na nani na panya, tuachieni ili atangazwe aliyeshinda. Kaa pembeni, huo ndio utaratibu. Afande wetu huyo aliyekaa hapo ni afande mzuri, hana matatizo, tunamfahamu, tunamheshimu.
Nitakaporudi kugombea udiwani, hao wanaenda pale kutulia kunisubiria mimi. Nitakapoingia kwenye udiwani, nitawaletea maji hapo kwenye kituo chenu. Hamna maji. Sasa ninachokuomba, ninaomba utulinde. Tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu mikutano yetu yote. Tulinde, tuheshimu wagombea wetu, wapo ushirikiano, ili kura za wananchi wa Nundu ama za kata yote ya Meko wapige na zitangazwe kihalali. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.